Ndugu waandishi wa habari na nyinyi mnaotutazama, sisi ni familia ya Halisia Real Estate. Kama mnavyotuona hapa, tuko hapa, tumekuja, tuna habari njema sana kwa ajili yenu. Mimi mnanifahamu mara zote, mnaniona kwenye mitandao yetu ya kijamii, mkiingia Halisia Real Estate Ltd, mkiingia pale Irene Kilenga, lakini niko na mwenzangu hapa Maulid Baraka Kitenge, tuko na meneja hapa Magdalena Peter, tuko na timu ya Kitenge, mtakuwa mnafahamu na mnawaona sisi Urangeni hizi, lakini tuko na meneja wetu hapa ambaye yeye yuko site zaidi.
Ndio.
Halisia Real Estate sisi ni familia ambayo mwenzangu Maulid Kitenge atawaeleza vizuri kabisa tuna nini, kwa nini Halisia Real Estate na kwa nini tumewaita katika eneo hili. Karibu
Asante sana ndugu yangu Dennis, operation wetu huyu manager, lakini bila kumsahau dada yetu ambaye ni marketing sasa hivi,
Magdalena.
Magdalena Peter, ndio, bila kusahau timu yangu kutoka Kitenge, Irene hapa pamoja na Dr. Msoza, wote hawa ni kutoka Kitenge. Na timu hii tumeungana sisi na Halisia, tumekuwa ni familia. Leo tunazungumza sisi ni wanafamilia wa Halisia Real Estate. Na familia, wanasema familia inaongezeka
Kila siku inaendelea kukua.
kila siku. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni sehemu hii ya familia, na leo nimewaita ili niwaelezeni jambo kubwa ambalo sisi Halisia Real Estate tunalifanya. Sisi tumekuwa tunauza viwanja, tunauza maeneo, na bahati iliyo nzuri haya maeneo ni ya kwetu wenyewe sisi Halisia Real Estate na sio madalali, tofauti na makampuni mengine ambayo unaweza kukuta wao madalali. Sasa sisi tuna maeneo yetu ambayo tunayauza, na maeneo yetu yapo katika barabara hiyo ya Bagamoyo. Unaiona hiyo Bagamoyo yote toka mwanzo wa barabara Bagamoyo mpaka Bagamoyo kwenyewe. Kwa hiyo nikasema ili angalau niliseme, na tumekuwa sasa hivi na miradi Mapinga, Vikawe pamoja na Kiromo na Kerege, sawa sawa, miradi minne hiyo.
Na Kerege.
Na uzuri wa miradi hii yote ipo karibu sana na maeneo yenye uchumi. Tunazungumzia maeneo kama bandari inayokuja kujengwa kule Bagamoyo, wote tunafahamu, lakini Zinga kule, lakini pia EPZ nafahamu wako kule, na eneo la viwanda. Kuna maeneo huko yanakuja kuwa viwanda. Unajua Bagamoyo inakwenda kubadilika, kama mtaona sasa hivi yanajengwa viwanda, ujenzi unaendelea, maviwanda yote yatahamia Bagamoyo.
Ujenzi unaendelea, viwanda ni vingi
Kwa hiyo sisi tumekuwa na viwanja katika maeneo hayo. Kwa hiyo tukasema tuje tuzungumze na watu ambao wanataka kuinvest, kuwekeza wa ndani na nje ya nchi, tena wawekeze wakati huu mapema. Tuna bei ambazo ni nzuri kwa wakati huu. Kadiri muda unavyokwenda na kule kunavyoendelea kuna nini, bei itapanda na mwisho siku kule viwanja vitakuwa vishikiki. Sasa sisi tunavyo sasa hivi.
Na sisi tunawaambia kwa nini utuchague sisi Halisia Real Estate, kwa sababu tunamiliki haya maeneo.
Ndio.
Maeneo ni ya kwetu, tunayamiliki sisi kama kampuni, na ndio maana pia tunaweza kutoa hati kwa haraka, kwa sababu tayari ni viwanja vimepimwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio mnakwenda kuangalia shamba halafu ndo mnaanza kuhesabiana miguu halafu watu wana nini. Viwanja vimepimwa na vipo katika hali nzuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa kwa nini uchague sisi Halisia Real Estate. Migogoro mingi ya ardhi inatokana na umiliki wa hati. Unanunua eneo, baadaye anakuja na mwingine anasema aliuziwa na mwingine, lakini sisi vimepimwa na tayari viko pale. Ndio maana tunawaambia huo ni uzuri na wepesi ama umuhimu zaidi wa kumiliki na sisi Halisia Real Estate.
Ni kweli.
Lakini mwenzangu ameongea kuhusiana na ukanda huu wa barabara ya Bagamoyo. Ukitazama Kerege ilipo, Kiromo, lakini ukiangalia pia hapa Mapinga, utagundua kabisa kwamba tumekaa kama kwenye pembe tatu. Ni kama nyuzi 360 kuelekea eneo ambako ni Zinga pale watajenga bandari inayotarajiwa kujengwa pale. Sasa utaona kwa nini thamani inapanda zaidi barabara ya Bagamoyo huku kuliko ya Morogoro, ni kwa sababu huku kuko karibu na bahari. Kama unavyoiona Mapinga, ile ndo Mbweni inayokuja sasa kwa siku zijazo.
Kwa hiyo sisi tuna maeneo hayo ambayo yako karibu na bahari, na uzuri tunayauza kwa bei nafuu sana. Na uzuri wa maeneo yetu ambayo tulionayo yote, huduma za kijamii zipo: maji, barabara, umeme.
Yaani wewe kama utaanza ujenzi, manake uanze tena kuutafuta umeme, sijui nitaupata wapi, yaani uko pale. Kwa hiyo na ni viwanja ambavyo na sehemu zingine mpaka wengine wameshaanza kujenzi. Kwa hiyo majirani tayari unao, yaani unaenda sehemu tayari majirani unao. Kwa hiyo ningependa kusema kweli, ndugu zetu kutoka nje ya nchi, diaspora ambao mnatutazama popote pale mlipo, lakini sio diaspora tu, hata humu ndani wafanyakazi wa makampuni mbalimbali.
Unao
Jamani, ardhi ina thamani, ardhi thamani yake inapanda, haishuki. Tofauti na ukinunua gari. Gari ukinunua leo milioni 30, hutakuja kuliuza milioni 30, utashuka, utakuja kuliuza milioni 25 au 24. Linashuka thamani kadiri unavyolitumia. Ardhi inapanda thamani. Kwa hiyo tunayo maeneo ambayo yako karibu na bahari, lakini Mapinga 70,000, lakini tunayo maeneo ambayo tunakuuzia wewe, tunakuuzia kiwanja na tunakuuzia na mali hiyo.
Mapinga pale ambako kuna square mita zaidi ya 70,000. Sasa wape ile ofa ambayo tunayo kwa ajili ya sikukuu zinazokuja, halafu niwafanyie mchanganuo wa bei ilivyo nyepesi.
Hii sikukuu ya Ramadhani, sikukuu ya Idi na sikukuu ya Idi na Pasaka ambazo ziko mbele yetu, sisi tumekuja na ofa. Na ofa hii ukinunua sasa hivi viwanja, manake tunakupa hati bure. Hati yako ile unaipata bure kabisa, wala ugharamii hata ndururu hata sumni. Kwa hiyo hii ni ofa yetu, wale ambao watanunua wakati huu kuelekea sikukuu hizi kubwa ambazo ziko mbele yetu, sisi tunawasubiri tuwape ofa. Bwana, ndio.
Sasa pale Mapinga, labda ningekupitisha haraka haraka, utasema nitanunua wapi. Kuna Mapinga na Amani, pale tuna viwanja vikubwa ambavyo viko kuanzia square mita 700 mpaka 4,000. Utategemea unahitaji kiasi gani. Sasa pale ukinunua kwa square mita moja, sisi Halisia Real Estate tunakuuzia kwa shilingi 20,000 kama unalipa kwa installment, lakini kama unalipa cash unalipa shilingi 19,000 tu.
Ndio.
Hiyo ni Mapinga na nini, ndio huu ukanda ambao nakwambia itakuwa Mbweni inayokuja hiyo. Sasa ukifika pale wewe utachagua kwa ukubwa unaotaka kuanzia siku ya mita 700, maana vile ndio viwanja vikubwa vya kishua kabisa, unajenga sehemu yako unatulia. Lakini ukienda pale Kerege CCM ndio kwenye mitiki pale.
Ndio.
Ile mitiki site kuna miti tayari ni mikubwa. Ile miti ina umri wa miaka 16. Ni miti ambayo tayari unaweza kuivuna. Mtiki mmoja tunaambiwa gharama yake si chini ya 300,000.
300,000.
Sasa kama mtiki mmoja ni 300,000, na sisi mitiki hatujaweka katika bei. Hatujaweka katika bei kwa nini? Pale ukienda kwenye mitiki site unanunua kwa siku ya mita shilingi 16,000. Sasa ukiwa unalipa cash, ukilipa kwa installment unalipa shilingi 15,000. Sasa utaweza kuona siku ya mita 15,000 na kuna miti ya mitiki, viwanja vina siku ya mita kama 2,000, yani kiwanja kimoja kina mitiki zaidi ya 500. Kwa hivyo utaona unakuwa umenunua sehemu ya faida, unaweza ukakata ile mitiki ama ukaitunza ama ukawekeza. Na sehemu nyingine ambayo tunayo ni Kiromo Chaga na Kiromo Kiwalani, hizi ambazo nazo unazipata kwa bei nzuri kabisa, shilingi 12,000 kwa shilingi 11,000. Hii ikiwa unalipa kwa installment unalipa shilingi 12,000, ukilipa cash ni shilingi 11,000. Na maeneo mengine mengi mazuri ambayo tunayo, ukienda Vikawe.
Vikawe kwa mfano.
Sasa Vikawe ile tumetembelea majuzi tu kwenda kutazama. Tayari ujenzi wa barabara ile ambayo inatoka kuunganisha barabara ya Morogoro na Bagamoyo, kwa maana ukipita kuanzia Baobab pale unakwenda mpaka mwisho upande wa Kibaha ambako ndo kuna stendi pale na nini.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye patakuja kuwa rahisi sana, na viwanja vyetu viko karibu kabisa, umbali kama wa mita 500 kutoka
Yaani tuwape mfano ile barabara jinsi inavyojengwa itakuwa kama sasa hivi wanavyoiona barabara ya Goba. Maana ile unaingilia huku unaenda kutokea kule, lakini unatokea Kibaha sasa.
unaenda kutokea ng'ambo kabisa.
Unaona?
Kwa hivyo pale ukija pale Vikawe, na sisi tunauza viwanja kwa bei pia rafiki mno, shilingi 14,000 kama unalipa cash, 13,000 ukilipa kwa installment. Kwa hiyo kama una milioni yako 6 7 hivi unaweza kuwekeza. Na vizuri Halisia Real Estate tunatoa nafasi pia ya wewe kulipa kidogo kidogo, unalipa nusu alafu iliyobaki unahakikisha unaimalizia hata kwa kipindi cha miezi 6.
Kidogo kidogo.
Kwa hivyo tunawaalika kuwekeza na Halisia Real Estate, hautojuta.
Ndio.
Sio unakwenda mahali unauziwa msitu uanze kukata ukumbane na kila kitu, dhoruba nyingi sana.
Bwana, hii ni tambarare kabisa.
Sisi maeneo yetu yamesafishwa, barabara zimetengenezwa, kila kitu kiko sawa kama ambavyo utaona kwenye baadhi ya picha.
Ndio.
Tutashare na nyinyi ndugu waandishi wa habari, nitakwenda kuonyesha baadhi ya maeneo.
Tutashare na baadhi ya video nafikiri
Kwa hivyo hilo ndio kubwa kwa siku ya leo ambalo tulitaka muweze kulifahamu.
ndio. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni sana Halisia Real Estate. Sisi hatuna longolongo.
Swala la hati kama nilivyosema, tuna ofa maalum kuelekea sikukuu ya Eid pamoja na Pasaka ambazo ziko mbele. Kwa hiyo sasa hivi ukinunua, manake utapata hati yako bure, tutakushughulikia na utatukuta hapa hapa ofisini kwetu Tegeta Kibo Complex floor ya kwanza. Kwa hiyo karibuni, tuko tayari kuwahudumia watu kutoka kona mbalimbali.
Namba zetu za simu zinapatikana kwenye Instagram page yetu official ya Halisia Real Estate ambayo ni Halisia Real Estate Ltd, lakini unaweza ukatupigia simu namba 0747 010203.